Patanisho, na yule tunapatanisha naye mrembo ama umama anajiita Joyce Matayo, ambaye anasema amekosana na mume wake wa miaka 17. Hizo miaka 17 wamebarikiwa na watoto 9 pale, msikilizaji, na angependa tuweze kurejesha uhusiano kati yake na mume wake pale. Kwa hivyo Bi Joyce, na kupigia simu kutoka Radio Jambo ili tuweze kusikia masaibu yako na tuone vile tunakusaidia. Ikiwa na miaka 33 na amekaa kwa ndoa kwa miaka 17, inamaanisha walioana ikiwa 24 eh?
17. Aliolewa akiwa 24. Yes.
Bwana Mle, hiyo hesabu ulikuwa ushapiga ama umepiga off?
Nimepiga tu.
Are you sure?
My math teacher was Mrs. Gitau.
Oh, Mrs. Gitau ndo
Alikuwa Kanuri by the way.
Kanuri.
Yeah, KDP gari yake Kanuri doesn't play.
Too much details. Anyway, wacha tutafute. Wacha tutafute Joyce. Hiyo mambo ya Kanuri utaniambia baadaye.
Halo.
Halo Joyce, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Hebu ongea kwa sauti ili tukupate vizuri. Umeamka poa?
Naamka poa.
Nimepata hii SMS yako, nasema umekosana na bwanako wa miaka 17.
Ndiyo Gidi.
Miaka 17 mnafaa kukosana kweli, na mnasema mko na watoto 9.
Kuna watoto 9.
Kuna twins hapo ama triplet?
Ama triplets.
Hakuna.
Ni moja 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 hadi 9.
Nilimpata na wawili.
Oh, ulimpata na wawili
Alafu nikazaa 7. Mi nikazaa 7.
ukazaa 7. Ulikuwa ume space out miaka kama moja moja ama mbili mbili?
Mbili mbili.
Mbili mbili, eh? Joyce una nguvu, una nguvu.
Sikupenda Gidi.
Sikupenda.
Vile tu mnastukia nimepata juu zile vitu za kutumia zote zilinikataa.
Ah, ulikuwa umejaribu kutumia family planning lakini ilikataa. Ah, okay, hiyo inaeleweka. Sasa mlikosania na bwanako kivipi? Nini ilitokea? Kwa sababu umesema mlikosana Mei, eh?
Aliniambia tu anaenda kutembea nyumbani. Vile alienda nyumbani hakurudi, na nilikuwa mjamzito. Sasa wakati nakaribia kujifungua, nikimpigia simu ananiambia nitumie fare. Mi sina kazi, mi nafanya vibarua za kufua. Mpaka kwenye nilikuwa nimeenda kufua, nilianza kuumiwa huko nikitaka kujifungua, lakini sikumwambia ule mama, nilijikaza, lakini yeye aliona. Akaniambia ati hapana, mama Vivian, hebu amka uende, acha hizi nguo nitamaliza. Nikamwambia hapana, acha nimalize ndio niende. Nikamaliza kufua nguo, akanipa pesa zangu, nikaenda hospitali. Akajifungua, kumpigia simu, ananiambia tu sina pesa, nitumie pesa. Mimi natoa pesa wapi? Na mimi ni mtu na hustle. Sasa nyumba wenyewe ninawekwa nje kila siku, nikiona mwenye nyumba najifanya mimi mgonjwa ama ninalala, naambia watoto mwambie siko.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi huyu ndugu? Yuko bado yuko kwao kule nyumbani?
Yuko kwa Lugari.
Okay, na umekuwa ukiongea naye?
Na simu tunaongea, nikimpigia ananiambia tu nitakuja, nitakuja, ningoje kesho. Namwambia kesho nyumba wenyewe nangoja. Mimi mwenyewe niko na safari, nafaa nisafiri kwenda nyumbani, babangu aliaga.
Na anasema eti umtumie fare.
Sasa nafaa nimtumie
Okay, kwa hivyo wewe ungependa tumpige simu ili aweze kusikia msimamo wake ni gani, kama amekuacha ama ameamua namna gani?
Niambie vile ameamua.
Okay, lakini bado nampenda kama bwanako.
Ndio, sasa kama nimezaa na watoto wote nitaenda wapi na watoto wote?
Okay. Na hawa watoto wako wapi? Uko nao hapa wote?
Nao wote.
Okay. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo Bi Joyce, eh? Tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana. Na naomba uongee kwa sauti kwa sababu tunakupata sauti yake iko chini kidogo, eh?
Sawa.
Tunang'ang'ana kukusikiza lakini wacha tumpigie alafu muongeleshe na mjue mwelekeo, sawa?
Sawa.
Ay, usikate simu, shikilia hapo kidogo tu, tunampigia baada ya dakika kama 2 hivi. Basi tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu mzee. Bwana Mlu umesema anaitwa nani?
Anaitwa Duncan Nyongesa, yes.
Oh, mzee Duncan, eh? Ambaye inaripotiwa kwamba ameacha mke wake Nairobi, yeye ameelekea Lugari kujipumzisha pale, na alitoka wakati huyu mrembo ama huyu mama alikuwa mjamzito.
Yes. Mjamzito.
Jamani, kama alikwepa majukumu.
Yes.
Sasa kurudi anasema atumiwe fare.
Hey.
Wanaume pia huitisha fare.
I say.
Nafikiri wanadada ndio wanaitisha fare. Lakini wacha tusikie, labda kuna shida ilitokea. Tusikie kama wataweza kupatana. Duncan anakawia kushika simu.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unajua nilipewa namba zake mbili, kwa hivyo wacha nijaribu nyingine. Ana namba mbili. Wacha nijaribu namba yake nyingine tuone kama tutampata. Na naomba ikiwa labda natusikiza, tafadhali shika simu yetu jamani, uongee ndugu. Usiogope. Usiogope kuongea.
Please enter your complete PIN number.
Uende ikawa your side of the story ni tofauti na ya mke wako. Kwa sababu najua huwa tunasikiza pande moja kwanza, alafu ndo tunapigia mwingine tusikie.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later. Call.
Hiyo namba mezima, angalau ile ingine ilikuwa inapiga. Wacha tutumie hiyo ingine. Ingine inaisha na 86. Okay, hii hapa.
Please enter your complete PIN number.
Bwana Duncan, tafadhali shika simu yetu kutoka Radio Jambo, sio na wasiwasi. Tunataka kusikia tu story yako. Uende ikawa labda kuna shida ilitokea, utueleze ili tuone vile tunakusaidia. Usiogope kushika simu yetu. Unajua wakati mwingine pia wanaume huwa wanapitia mambo mengi mpaka unajipata umetoroka bibi.
Kweli.
Ufanyika. Kwa hivyo tafadhali bwana yule, by the way, ile hesabu yako ya Mr. Kanure is wrong.
Yes. 24
Nimeona jamaa ametuma SMS hapa anasema 17 plus 16 ndio 33.
anasema na 24 plus 9.
9 imetokea wapi?
Oh, alikuwa na watoto 9. Nilikuwa nimehesabu watoto.
Sasa watoto unahesabuje? Nilikuwa nimekuuliza kama walikuwa
Wana miaka 30 na
The number is not answering.
kama wameoana
Please enter the number you wish to call.
17 years. Aliolewa akiwa na 16. Yes.
Sasa wewe hiyo ya hii hesabu unaona vile wewe unanipeleka daria.
Nilikuwa nimeweka watoto.
Mimi nilikuwa nishajua umepiga hesabu vizuri sana, nikashangaa. Kwa hivyo kama wako na miaka 33 na wamekaa 70 years kwa marriage, waliona wakiwa 16, hao walikuwa wadogo sana, ndio maana wako na watoto wengi hivyo.
Aliolewa akiwa na 16 na amekaa 17 years. 16, yes.
Na sasa jamaa ashike simu yetu, sasa itakuwaje? Wacha niongee na Joyce.
Yes.
Joyce
Yes.
ashiki simu yetu, sijui kama ameogopa kuongea ama yuko karibu na simu, hatujui nini inaendelea.
Huwa anasikiza Radio Jambo, ni kama amesikia.
Ni shabiki, kwa hivyo huenda labda amesikia anaogopa. Sasa itakuwaje? Sasa yeye anapenda kusikiza ya wengine, yake hataki kuongea. Na mimi nilikuwa nataka kusikia tu story yake. Labda huenda alipitia shida fulani na akamua labda atoroke kidogo.
Sasa atanitoroka jana na niacha nikiwa mjamzito hadi nimejifungua, hajaona mtoto, hajui mtoto ni wa kike ama ni wa kiume. Hivyo mimi nang'ang'ana jidi kutafutia watoto mpaka nilianza kwenda kibarua na siku 3. Hadi saizi niumwa na mgongo. Hata nashindwa, mi sina mzazi wa kwenda kulilia shida zangu. Mamangu alinikana akasema mimi niliamua kuolewa niishi na huyu mume hadi hata akifa huyo bwanangu asikanyaga kaburi yake.
Mama alikukana, alisema vile uliamua kuolewa na huyo jamaa ukae na yeye hadi kifo.
Juu alitoka niolewe
Na by the way tulikuwa tunaangalia hapa Joyce, tulikuwa tunaangalia hii hesabu yenu. Unasema mlioana mkiwa na miaka mingapi?
18, firstborn na 18.
18. O ulipata first born na ukiwa na miaka 18. Kwa hivyo mlikaa miaka miwili pamoja, kisha ukifikisha miaka 18 ukapata first born, eh? Okay, na hizo miaka zote mmeishi na huyu jamaa vizuri, ni hivi majuzi tu ndio akaamua kutoroka.
Kusumbuana, Kunipiga kila wakati bila sababu. Mimi navumilia, namwambia Mungu, kaa ulinipa hii ndoa, wacha ikuwe yangu, nitaenda wapi kutafuta mume mwingine?
Okay, kwa hivyo licha hayo mambo yote wewe bado unataka kurudiana na yeye ama ulikuwa unataka awajibike? Unataka
Kusaidia nisaidia, lakini mimi mwenyewe ning'ang'ane vibarua hadi nilisha watoto.
Okay, hiyo tunaelewa Joyce, eh? Kile ambacho tunauliza, unataka kurudiana na yeye ama unataka awajibike?
Mimi nilikuwa nataka tu awajibike.
Awajibike.
Sasa nitafanya aje? Sasa nafaa kusafiri kwenda nyumbani.
Okay. Joyce, eh? Joyce, ni tusikize vizuri eh? Hayo mambo yote ambayo unaeleza tushaelewa. Tunajua mambo yote ambayo unapitia. Tunataka kujua tu msomo wako na huyu jamaa kama mnataka mrudiane ama unataka awajibike. Kwa hivyo kama unataka awajibike, kuna njia mbalimbali ya kuweza kumfuatilia, labda kuongea na wazazi, ikiwa labda atakuwa ama watu wao wa karibu. Ikiwa atakuwa nakubali, basi njia nyingine ni kuchukua mkondo wa kisheria. Kuna vile waweza kuenda kwa idara ya watoto na aweze kushurutishwa, aweze kushughulikia watoto. Unaelewa? Hiyo ni mojawapo ya njia ambayo unaweza mshurutisha aweze kuwajibika pale, kwa sababu huenda labda amekutoroka ili yeye aweze kujipumzisha pale, ilhali wewe ndio unapitia mambo yote ya kulea watoto. Kuna sheria, mpangilio wa kisheria vile anaweza fuatiliwa na ashurutisha aweze kushughulikia watoto. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Okay, nataka kujaribu kumpigia mara nyingine tena ya pili. Ikiwa hatashika basi itabidi tukubali na tupatie wanajambo wa kupatia ushauri. Ni sawa?
Sawa.
Okay, shikilia hapo kidogo tu nijaribu kumpata tena. Najaribu mara ya mwisho tena kupata huyu ndugu,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu huyu Joyce anasema anapitia mambo mengi na angependa huyu jamaa awajibike. Kwa hivyo namtafuta tena bwana Duncan Nyongesa huko hapo Lugari. Na hii kesi inaonekana ilikuwa inafaa kuwa kesi ya Massawe Japanni, kwa sababu hii ni ya dead, hata ingawa hajatoroka kwa muda mrefu.
Kweli. Yes.
Ni Mei. Oh, Mei.
Mei. Mei ni kile.
Tuko November.
Tuko Disemba ndugu yangu.
May, June, July, August, September, October, November. Hiyo ni miezi 7.
Miezi 7.
Huyu anafaa kumulikwa kwa deadbeat. Tunajaribu mara nyingine tena tuone kama tutampata. Ikiwa itashindikana, basi tutakuwa tunapatia na jambo nafasi kutoa ushauri. Ikiwa wewe pia umepitia masaibu kama huyu mrembo, pia tutakupatia nafasi uweze kuzungumza.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and
Okay. Haya, jamaa amekataa kushika simu yetu. Labda amekaa pale anasikiza radio, ana smile, anacheka, ntiona anajaribu kunipigia. Jamaa wawili wapatanisho.
Ananyongeza.
Nyongeza na tucheka tu. Tunajaribu kumpigia ashike simu yetu.
Yuko Lugari.
Yuko Lugari tu hapo. We Joyce, huyu bwanako amekataa kushika simu yetu.
Yes.
Kwa hivyo itabidi tupatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Sawa, lakini sasa angechukua tu simu aniambie kaa atanisaidia venye nataka juu.
Okay, kwa vile amekataa kushika itabidi tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, sawa?
Sawa, Gidi.
Asante sana na uwe na siku njema. Pole sana.